Ahlan wa sahlan mtazamaji wa VOT Media, hujambo na karibu. Bila shaka ubuheri wa afya, na kama hali yako ni dhoofu hali, basi Mungu akuafu ili urejelee katika majukumu yako ya kila siku. Karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Januari 31 mwaka 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Comic Cliff. Tutakupitisha kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo katika kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma, mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Moja kwa moja siku ya hii leo, habari kubwa ikiwa ni ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan hapa jijini Mwanza ambayo imeleta matunda makubwa sana kwa wavuvi, lakini katika sekta ya uchumi wa bluu. Kuliangazia hilo kwa undani zaidi, tuanze na gazeti Raia Mwema, ambapo gazeti Raia Mwema asubuhi ya hii leo linaandika umeme sukari mwendo kasi pasua kichwa. Umeme sukari mwendo kasi pasua kichwa. Naibu Waziri Mkuu Biteko, Waziri Bashe Makonda wafunguka mazito. Mazito yapi hayo? Utasoma vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Raia Mwema. Kashfa polisi afukua mwili wa mwanawe auombee. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Raia Mwema. Nikiachana na gazeti Raia Mwema, ni kamate gazeti Tanzania Leo. Gazeti Tanzania Leo asubuhi ya hii leo linaandika uwekezaji wa Samia katika Tehama usipime. Uwekezaji wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika Tehama usipime. DIT yamaliza ujenzi maabara ya maroboti. Chuo cha Dodoma kuanzisha utalii wa kidigitali. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Tanzania Leo. Atoa boti 160 vizimba 222 vya uwekezaji jijini Mwanza. Huyo ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amelifanya hilo kunako siku ya jana. Red Eyes ya sambaa mikoa 17 nchini. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Tanzania Leo. Nikiachana na gazeti Tanzania Leo, ni kamate gazeti Dira. Gazeti Dira lenyewe siku ya hii leo linaandika Samia awaasa wavuvi kutunza zana walizopewa, agawa vizimba vya kufugia samaki na maboti ya kisasa kwa ajili ya wavuvi wa kanda ya ziwa jijini Mwanza. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Dira asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti hilo, ni kamate gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo lenyewe linaandika ngoma bado mbichi, ngoma bado mbichi, miswada sheria ya uchaguzi. Samia awapa wavuvi boti akionya uchomaji wa nyavu. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. Faida ya benki za funguka mwaka kwa kishindo, sababu za tajwa. Utaisoma habari hii pia vyema kunako ukurasa wa 8 gazeti Mwananchi. Makonda anavyofichua udhaifu kwa watendaji. Vipi hivyo? Kamata nakala yako ya gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo ili uweze kujipatia habari hii kwa undani zaidi. Sisi kazi yetu ikiwa ni kukupitisha kunako kurasa za mbele, kurasa za ndani, jipatie nakala yako ili uweze kupata vizuri. Nikiachana na gazeti hilo, ni kamate gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo linaandika Madedi njia panda kusimamia uchaguzi. Kamati ya bunge yapendekeza awe mtumishi yoyote wa umma. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Hizi ni mbilinge mbilinge ama mshike mshike, uvutani juu ya nani aweze kusimamia uchaguzi ujao, uchaguzi mkuu kati ya Madedi ama wafanyakazi wa kawaida. Umekuwa ni mjadala mkubwa huu na bado unaendelea, bado haujafikia kikomo. Zimamoto waingia mitaani kuwaokoa waathirika mafuriko. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Mbaroni madai kutapeli padri kwa kujifanya ofisa wa polisi. Habari hii ipo kunako ukurasa wa 3 gazeti Nipashe. Nikiachana gazeti Nipashe, nihitimishe ngwe hii ya kwanza kwa kudurusu katika gazeti la Majira. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe siku ya hii leo linaandika Rais Samia awatumia salamu wavuvi haramu, aelekeza wizara sekretarieti za mikoa Akabidhi boti za uvuvi, vizimba vya kufugia samaki kwa kanda ya Ziwa. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Wasimamizi wa uchaguzi sasa ni pasua kichwa. Habari hii pia utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira. Sababu za kujifungua kabla ya wakati, premature birth, utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 14. Uvuvi haramu wapunguza samaki ziwa Victoria. Habari hii pia utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. Mapacha walioungana watenganishwa NMNH. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Nikiachana na habari hiyo moja kwa moja nigeukie kunako michezo, na katika michezo tuanze na gazeti Mwanasport. Gazeti Mwanasport siku ya hii leo lenyewe linaandika Guede Okra wazuiwa kugusa mpira. Gamondi asisitiza hakuna masihara. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Mwanaspoti ambalo lenyewe lina jinadi ama kujitambia kwa kusema linakata kiu ya michezo na burudani. Arteta akana uongo Arsenal. Uliona tofauti ya Diarra na Onana? Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 12. Hadithi kali Kiranga koma. Hii ni hadithi pia utaikuta kunako gazeti hili la Mwanasport. Nikiachana na gazeti Mwanasport, nikamate gazeti Nipashe kunako ukurasa wa nyuma kabisa, lenyewe linaandika tumejikwaa AFCON 2023, tujiandae tena na 2025 2027. Kuna makala ambayo imewekwa kunako gazeti hili, hivyo kamata nakala yako ili uweze kudurusu. Gazeti Majira lenyewe linaandika Simba Tembo FC kuvaana leo Azam Complex ASFC. Rais Yanga atia ubani kwa Aziz Ki. Ubani ni kivipi huo? Kamata nakala ya gazeti hili Majira kurasa ya nyuma kabisa kwa habari za michezo na burudani. Asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti siku hii leo Januari 31 mwaka 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nilikuwa na Comic Cliff nyuma ya kamera, wa bado wakatabahu Fakir, tunayuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu. Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.